Zilizouishwa ni kama za kina Daniel, zinaona simba wenye njaa, lakini zinamuona Mungu, simba wa Yuda, atakayewatetea katikati ya simba wenye njaa kali.
Souls that are revived, it's like those of Daniel. They see hungry lions, but they see God, the Lion of Judah, who can defend them among the hungry lions.
If you see there are things you are passing through na unachoka, unakata tamaa, what you need ni Mungu kuuisha nafsi yako.
Ukijiona kuna vitu unapitia and you are tired, you are giving up, unachohitaji is God to revive your soul, to revive your soul.
Umefika mahali unaona hamna kinachowezekana,
You come to a point you see nothing is possible.
umechoka, umekata tamaa, unaona vita, unaona nini?
You are tired. You have given up. You see a battle. What do you see?
Nisikilize, nafsi ikiuishwa utauona ukuu wa Mungu zaidi ya kile unachopitia.
Listen. When the soul is revived, you will see the greatness of God and what you're passing through.
We don't need to worry, even to be afraid.
Hatuhitaji kuwa na hofu. Hata kuogopa hataki kuogopa.
Unasema muda umepita wa kuolewa, wa kuoa, wa kujenga, eti ni Disemba.
You say, my time is over to be married, to marry, to build. But in December, you said, if it can't happen next year, because your heart to be revived.
Unaona kama mambo hayawezi kutokea. Ni kwa sababu nafsi yako inahitaji kuuishwa. Acha Bwana aiuishe nafsi yako.
Let God revive your soul.
My God, my Lord, huiuisha nafsi yako.
Mungu wangu, Bwana wangu, He revives my soul.
Huduma hizi ni ngumu sana.
This ministry is so hard.
Wokovu hauwezi wewe.
Salvation you cannot.
Na ndio maana moja ya gift ambayo tunayo katika wokovu ni amani ya Kristo.
That's what one of the gifts you have in salvation is the peace of Christ.
Maana yake nini? Ni kule kuuishwa.
That means that being revived.
Hata katika moto hatutateketea, hata katika majanga tutatoka salama, maana nafsi zetu zimeuishwa.
Even the fire, we can't be consumed. Even in the problems, we'll get out safe. Because our souls are revived. We are not going to give up with the economy of the world.
Hatukatishwi tamaa na uchumi wa dunia, hatukatishwi tamaa na umri wa duniani.
We are not meant to give up with the edge of the earth.
Mungu aliyempa Sara mtoto akiwa bibi kizee anaweza kutenda na kwako.
God gave Sarah the child. If one is a woman, he can do something to you.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Nafsi ikiuishwa, nisikilize,
The soul, when it's revived, listen, hey,
hamna kitu shetani anafurahi
there's nothing makes Satan very happy when he sees you weak.
kama kukuona mnyonge.
Hey,
Akakuona unalia, una kazi unalia, huna mtoto unalia.
he sees you crying. You don't have a job, you are crying. You don't have a child, you are crying.
Biblia haijasema uliye tasa ulie, anasema imba wewe uliye tasa, piga kelele wewe usiyezaa, maanake kwako zitatoka boma na kabila za watu.
The Bible says, it says, sing, oh barren, shout, because to you, amen, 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 amen.
My God. Hey, moshika ya bahata.
Thank you, Jesus.
Kuna vitu vingi umechelewa, kuna vitu vingi umeshindwa kufika mahali Mungu anataka, kwa sababu hujajua nguvu ya kuhuishwa nafsi.
A lot of things were late. There are a lot of things you failed to come where God wants to be. Because you don't know the power of revival of the soul.
I'm telling you.
Nakwambia.
And Satan is happy.
Na shetani anafurahia sana.
Akishaona umetukanwa kwenye ndoa na unatembea na yale matusi,
When you see you are insulted in marriage, you walk with that.
unatembea nayo, unatembea nayo, unatembea nayo.
You walk with the insults. You walk with the insults. You walk with the insults.
Listen to me.
Sikiliza.
Usimpe shetani advantage za kukutesa.
Don't give certain advantages to torture you.
Biblia inaweka wazi kabisa.
The Bible says openly, it says, sing you, O barren.
Anasema imba wewe uliyetasa, usiyezaa.
Sing you, O barren. The one who have a child.
Umefanya biashara tangu asubuhi, wameingia wateja wawili tu.
Business from morning you are doing. And only two customers.
Usianze kunung'unika, usianze kulia.
Don't complain. Don't begin to cry.
Hebu jaribu kumtukuza Mungu kwenye hiyo hali, alafu uone atakachokifanya kesho, uone atakachokutendea kesho.
Try to praise God in that situation. And see what God will do tomorrow. Amen, amen.
Hali zingine hazijakuachia ni kwa sababu hujajua nguvu ya kuishi.
Amen. You don't know the power of revival.
Kwa hiyo kuna hali hazijakuachia.
There are situations that has not left you.
Huwezi kukuta mtu anasema nachoka wokovu.
No one can say, I'm tired of salvation.
How can I be tired?
Nawezaje kuchoka?
How can I be tired to serve him?
Nawezaje kuchoka kumsumia Mungu?
Because kila siku asubuhi na amemleta Roho Mtakatifu.
Kwa sababu every day in the morning, he brought your spirit.
Moja kazi ya Roho Mtakatifu ni kuzifanya upya nia zetu, kufanya upya roho zetu.
One of the work is to make new our intention, to renew our souls.
Wakati wanategemea tukate tamaa, wanatuona tunatoka na mafunuo mapya.
When they want us to give up, they see we are going up with new revelations.
Wakati wanategemea tusiishie njiani, wanatuona tunatoka na kitu kipya.
Amen. Amen.
Why?
Amen. Kwa nini?
We are renewed.
Kwa sababu tunawekwa upya, tuna revived.
Uliacha kwaya kwa sababu nafsi haijajua kuuishwa.
You stopped choir because your soul was not revived.
Uliacha utumishi kwa sababu hukujua namna ambavyo nafsi zinauishwa.
You stopped ministry because you don't know how the souls are revived.
Hemo sika. Kuna mahali ambapo Mungu anauisha nafsi.
There is a place where God restore your soul.
Daudi anasema yeye, acha kugugo wewe.
David says,
When I'm down what should I do? Nikiwa chini nifanyeje?
when I'm down, what should I do when I'm down?
Nifanyeje?
What do I do?
Wanakuambia tafuta ufukwe.
Someone say, go to the seashore, to the beach.
Na unasema hawajajua mimi niko Mbezi Beach hapa.
Unakimbia kwenye ufukwe, unatembea huko mpaka kiuno kinauma.
So you run to the beach. You go to the beach, you walk until your waist pain.
Ukiona mawimbi ndo mawazo yanaongezeka.
When you see the waves, there is a peace of God to be revived of the soul.
Nisikilize, kuna amani ya Mungu. Kuna kuuishwa kwa nafsi. Mwaka huu Bwana tunapoenda kuhama, kuna spidi utaanza nayo mwakani.
When you go this year to there's a spirit going next year.
Maadui watashangaa, wachawi watashangaa, wasoma nyota watashangaa, maana Bwana anaiuisha nafsi yako.
The end surprise. Amen. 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 Amen.
Sema amina wewe.
Amen.
Huiuisha nafsi yangu.
It restores my soul.